Kwa kweli hili sasa hivi ni jambo la mfano ambalo kwa miaka hiyo tangu nasoma shule darasa la tano tulikuwa tunatoka tunaenda mjini huko tunaangalia hata soketi ikoje. Sasa hivi tunahakikishiwa sasa, tunaamini sasa kwamba na sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Viongozi waliopo tunawashukuru sana, hususan diwani wetu, mbunge. Tumepata mbunge bwana, ibaki Mungu sasa. Ni shukurani kubwa mno, isipokuwa tu tunaposhukuru ukipewa kidogo lazima ushukuru, lakini ni vizuri pia tukaongezewa na haya manguzo kwa ajili ya sehemu nyingine, kwa sababu hizi ukiangalia na tulivyo hapa ni chache mno, lakini kwa hiki tu tumeshapata imani kwamba na sisi ni Watanzania na tunajulikana. Viongozi waliopo kwa kweli, Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo huu, wasifikirie Dar es Salaam tu kama Ulaya, hata huku nako pia ni Tanzania. Kwa kweli mimi namshukuru sana mbunge, na angekuwepo sijui ningempa zawadi gani. Sio rushwa, nampa zawadi kama mimi kwa niaba ya wananchi wa hapa, kwa sababu ni mambo ya kama miujiza vile, lakini ni kweli. Kama miujiza vile, lakini ni kweli. Ukiangalia hata ukifika huko kwenye zahanati, changamoto iliyopo ni choo tu, na nina imani kwamba mheshimiwa mbunge akifika pale atafanya mambo kwa kushirikiana na sisi, tutafika mbali tu. Sidhani kama baada ya huyu tena tutakuwa tunahangaika hangaika, kwa sababu kiongozi ni yule anayeleta yale tunayohitaji, na ndio haya mengine najua yatafuata nyuma sasa, hayo ya maji na nini na nini na nini, lakini kwa mpango huu tumepata mbunge, tumepata diwani. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunaishukuru pia serikali kwa sababu bila huko mbele hata hawa wasingeweza. Mheshimiwa Rais pia tunampongeza sana. Ukilinganisha mimi nimelelewa na mwanamke, najua ana msimamo kama wa mamangu, maana babangu alikufa tangu sijaanza shule, na mambo yangu yanaenda, yeye naye nchi inaenda kama hivi. Tunamshukuru sana. Yani sina cha kusema zaidi ya hicho. Ni Mungu tu awabariki, awaongezee maisha marefu, awajalie kuwa na moyo wa kuwajali waliokuwa nyuma yao. Wasiangalie wa Ulaya, waangalie sisi tulioko huku. Ni imani yangu baada ya miaka kadhaa ndani ya uongozi huu hata hapa tutakanyaga rami hapa, habari ya mavumbi yataisha.